Unaendeleaje? Kwa majina yangu naitwa Mama Ezra na nataka tusome pamoja na wewe hadithi moja iko katika Biblia, na kabla ya kusoma tutaanzisha na maombi. Mtakatifu wa amani, twalishukuru na kuliheshimu jina lako. Asante kwa siku njema ambayo umetupea. Asante kwa kutulinda mfalme kama watoto. Tunapoanza somo la leo, tunaomba uwepo wako pamoja nasi, na ni katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Mtoto, najua unaendelea vizuri ukiwa nyumbani. Mungu amekulinda, amekuhifadhi na uko na kila sababu ya kumwambia asante. Si kukaa tu hivyo unadhani ni kawaida, uko na kila sababu ya kuambia Mungu asanti. Haya, kwa wakati huu nataka tuangalie somo katika Bible, somo ambalo limeandikika tujifunze nalo kama watoto. Na hadithi ni kumhusu Daudi na Goliathi. Najua watoto umesikia hiyo hadithi ya kuwa Goliathi alikuwa jitu kubwa sana, jitu kubwa, naye Daudi alikuwa mtoto mdogo kama nyinyi watoto. Na Daudi alikuwa ametoka katika kundi la Waisraeli ambao ni wateule na watoto wa Mungu. Nao akina Goliathi walikuwa wametoka katika watu waliokuwa wanapigana na Waisraeli. Huyo Goliathi alikuwa mkubwa sana, mkubwa, mtoro kabisa kabisa, mkubwa kuliko watu wote huku, alikuwa mkubwa sana. Na kila siku alikuwa anakuja anapata Waisraeli, anawaambia chagueni mtu mmoja kati yenu ambaye atapigana na mimi, na akipigana na mimi nyinyi nyote, mwenye atashinda ataweza kusafu hao wengine, atakuwa mtumwa wa hao wengine. Nyinyi Waisraeli mkitoa mtu achapane na mimi Goliathi, akiniweza, nyinyi Waisraeli, sisi Wafilistiano tutakuwa tunawasafu nyinyi Waisraeli. Kila siku alikuwa anatokea kuambia mambo mabaya, anawauliza kati yenu hakuna mtu hata mmoja anaweza pigana na mimi. Wana wa Israeli wakisikia hivyo wanajawa na uoga, wanashangaa ni aje kumekuwa. Mpaka saa hizi niko na picha moja hapa nataka kuonyesha, moja tu nilichora ya kuonyesha venye Goliathi alikuwa mkubwa na Daudi alikuwa mtoto kama wewe. Acha niweke hapa muone mtoto venye Goliathi alikuwa anatoshana na Daudi venye alikuwa anatoshana. Alikuwa mdogo. Nani anaona Daudi ni mgani hapo? Daudi ni mgani? Najua umejua ni huyu, naye Goliathi ni huyu mwingine. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kila wakati, kila siku kwa 40 days, siku ya kwanza, ya pili, mpaka 40 days zikaisha, akikuja kuambia mambo mabaya na kuwauliza hakuna mtu mmoja anaweza tokea hapo kuja kupigana na mimi. Sasa siku moja, semeni siku moja. Siku moja Daudi alikuwa ameenda kupelekea ndugu zake ambao walikuwa katika hiyo vita. Daudi alikuwa mdogo, so alikuwa amebaki nyumbani. So alikuwa ameenda kupelekewa wa brothers zake chakula. Akiwa ameenda hivyo haraka haraka, amekimbia kuwa obedient. Watoto wengine hapa najua mimi nyote ni wa obedient wenye mnanisikiza. Baba akisema fanya hivi, unafanya, si ndio mtoto? Baba akisema usikule, usiende kwa wenyewe, usiende kwa wenyewe. Kama saa hizi kuna corona, baba akisema mtu asitoke nje, mtu anasikia asitoke nje, kwa sababu nyinyi nyote ni watoto wazuri. So Daudi akaambiwa leo ni uende upeleke chakula, upelekee brother zako chakula. Akachukua akakimbia mbio mbio, alikuwa na mbio na haraka sana, akaenda akafika mpaka mahali vita zilikuwa. Na alipofika hapo Daudi akapata ni wakati, naye Goliath alikuwa anaambia wana wa Israeli hayo mambo ya kuambia, ya kuwachukiza, ya kuambia kuhusu kwa nini hawajitokezi kuchapana na yeye. Daudi akaangalia, akasikiza, akashangaa, na mbona mtu hajitokezi kuchapana na huyu Goliath? Mbona hakuna mtu hata mmoja na sisi ni wana wa Mungu. Alikuwa anajua vyema ya kuwa wao ni wana wateule, wana wa Mungu ambaye ni Mungu anawapigania vita zao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata wewe mtoto unajua vizuri ya kuwa sisi huwa tunapigana Alipofika hapo akajua, akakumbuka mambo ambayo Mungu amemtendea. Kama ambavyo wewe mtoto unafaa kukumbuka yale Mungu amekutendea. Unajua ya kuwa Mungu amekuponya, Mungu amekufikisha hayo miaka uko nayo, ulizaliwa, Mungu amekupea chakula, uko na mambo mingi sana ya kuambia Mungu asanti na kujua ya kuwa ni Mungu amekufikisha umbali huu umefika. Bwana asifiwe. So Daudi alipofika hapo, alipojua hayo, akajua ya kuwa, akajua mtoto ni mtoto alikuwa mwerevu kama mwenye naongea naye. Najua ni mtoto mwerevu, anakumbuka yale Mungu amemtendea, anajua Mungu anaweza mpigania vita. So Daudi kufika hapo na kusikia hayo maneno, akakumbuka yale Mungu amemtendea, akaamua ni lazima nijitokeze na kueleza na kuonyesha ya kuwa Mungu wetu ni mkuu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mtoto, nataka ujue Mungu wetu ni mkuu, anatupigania vita na ni yeye ametufikisha hapo tumefika. So Daudi wakati mfalme wa Israeli wakati huo alikuwa anaitwa King Saul, aliposikia ya kuwa ni Daudi, aliposikia Daudi mambo yenye anasema, akataka kumjua huyu Daudi ni nani. Anasema anataka kupigana vita, hebu niletewe. Daudi akaletwa akiwa kijana mdogo, ametoka tu kwa kuchunga, ako tu na kinyasa, masados, ametokea kuchunga. Alipofika hapo akaongea na baba yake, akaongea na King Saul, akamweleza mimi nilikuwa nachunga huko, nachunga mbuzi za baba yangu, lion kubwa hivi ikatokea, ikakuja na bear, na Mungu kwa mkono wa Mungu ukanisaidia. Sasa huyu ni Daudi anaelezea ambayo Mungu amemtendea. Anasema wakati zilitokea lion, bear zilipotokea, Mungu alituma msaada wake na nikaweza kuokoa sheep. Sheep ni mbuzi za baba yangu from them, from hizo vitu nikaweza kuzitoa hizo vitu. So Saul akaendelea akataka kumvalisha manguo ya kivita hivi, manguo makubwa, ati sasa aache kuvaa kinyasa, avae maama, akuwe na sword juu anaenda kupigana na huyo king, na huyo Goliath. Walipovalishwa akasikia, si hizi nguo, kwa kuwa Daudi alijua vyema ya kuwa si nguo, si mavazi, ni Mungu ambaye anatupigania vita, si uwezo wetu. Alikuwa anajua ni uwezo wa Mungu ambao umemfikisha hapo. Bwana asifiwe mtoto. So Saul akasema, akamwelezea, mimi nitoeni hizi mavazi, nitoeni tu niende nipigane hizi vita venye najua. Yeye Daudi akatolewa, akaenda akahesabu mawe 5 hivi, mawe smooth ya 1 2 3 4 5, akachukua na akachukua sling. Sling ni hiyo kitu ya kugonga, ya kurusha hivi, unaweka jiwe unasugusha, unagonga. So akapewa 5, akachukua. Goliath alipomuona hivi, akauliza Wanaisraeli, hamna mtu mwingine anaweza kuja kupigana na mimi? Mmeleta huyu kijana mdogo hivi, kwani mnanidharau aje nyinyi wana wa Israeli? Najua mko na army kubwa, mko na watu wengi wamefaulu, lakini mnaniletea kijana mdogo hata hana mavazi ya kivita. So Daudi katika kitabu cha Samueli, najua mtoto utafunguliwa na mama ama baba. Katika kitabu cha Samueli 17 aya yake ya 45, ya 45, that is 1 Samuel 17:45. Nataka tusome kwa pamoja, kila mtoto afungue, tusome kwa pamoja jibu ambalo Daudi alijibu wakati Saul alimuuliza kwa nini umekuja kuniua hivyo hata hujavaa mavazi. Iko katika 1 Samuel 17:45, nayo inasema, as the giant came closer, David ran toward him. David put a stone in his sling and shot it at the giant. The stone struck Goliath in the forehead. Goliath fell down and died. Bwana asifiwe. Aligongwa tu na jiwe moja hapa kwa utosi, akaanguka, akaanguka na akafa. So wakati wale wa Filistini wengine waliona venye Walikuwa wakajawa na uoga mwingi, wakapenda, wakataka kupotea, wakashangaa ni nini inaendelea, lakini wakaanza kupotea. Naye Mungu wakati walikuwa wameanza kuwa na uoga na kupotea, hawa wana wa Israeli wakapatwa na nguvu, wakajua ya kuwa ni Mungu amewapigania vyema, ni Mungu amepigana vita vyao. Wakakuja wakitaka kuua wale watu, wakawachapa na wakaenda na wakakuwa hata wengine wakakuwa wa slaves wa Israelites. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tumesoma ya kuwa mtoto Mungu ndiye anapigana vita vyetu. Ukiwa msafi wa moyo, huna mambo mabaya kwa moyo wako, Mungu atakupigania vita vyetu vyote. Bwana asifiwe. Na ukimtumainia, haijalishi miaka yako, Mungu atakutumia katika umri ambao uko nao. Katika memory verse yetu itatoka katika kitabu cha Wahibrania 13:6 ambayo inasema, tusome kwa pamoja, ufunguliwe na mzazi. Hebrews 13:6 ambayo inasema, so that we may boldly say, the Lord is my helper, I will not fear what man shall do unto me. Bwana asifiwe. Turudie tena wa mtoto. Hebrews 13:6 inasema, so that we may boldly say, the Lord is my helper, and will not fear what the man shall do unto me. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati wowote unapatana na mambo ya kupigania, kama venye amesema katika hiyo memory verse tumesoma, Mungu ni msaada wetu wa karibu zaidi, atatupigania vita vyote. Bwana asifiwe. So mtoto, leo unapoomba ukumbuke kusema Mungu akusaidie kupigana na challenges zote za maisha, kama ni masomo, kama hii ni corona, kama ni kukaa nyumbani ukiwa mzuri, hakuna mambo mabaya, Mungu akusaidie na uweze kupatana na hayo mambo uko nayo. Bwana asifiwe. So katika kila situation kumbuka kusema Mungu ni msaada wetu wa karibu zaidi, na atakuja katika kila wakati ufaao. Bwana asifiwe. Nataka ukuwe na mtoto, unajua uko na crayons za color mingi sana, color zote zinakuanga color zote. Uangalie picha yenye nilikuwa nimetuma ya Goliath na David hivi, yenye haiko, yenye iko hivi, mzazi akuprintie, uipaint, uicolor vizuri na the colors that I'm going to show you, the colors that I'm going to show you. Hii picha itokee ikiwa hivi, itokee ikiwa colored hivi. You color those pictures so well, uchanganye hizo colors vizuri mpaka itokee ikiwa hivi. Mzazi umeona, ucolor ikiwa hivi, upige picha, unipigie picha na uandike jina la mtoto na miaka ya mtoto. Ipigwe picha, I'll do the marking. Utume hapo na uandike jina la mtoto, miaka na acolor hivyo venye iko. Bwana asifiwe. Mungu awabariki sana watoto na wapenda. Na mjue nyinyi mko na nguvu, mko na uwezo. Mungu atawapigania katika kila situation ya maisha ambayo tutaendelea nayo. So ukiwa nyumbani, kwa heri, tutamalizia kwa maombi. Asante Mtakatifu wa amani kwa kutujulisha kama watoto ya kuwa sisi tuko na nguvu na uko wewe ni msaada wetu wa karibu zaidi. Endelea kulinda watoto, wape hekima, na ni katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Mpaka next time, kwa herini.